Karibu sana mtazamaji wa Hot Drop TV, bila shaka we ni mzima wa afya sana. Karibu sana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya habari za kimichezo, kijamii, lakini pia na masuala mengine yote kwa ujumla. Tunahakikisha tunasogeza habari zote hapa masaa 24 ili kusudi uweze kufahamu mengi zaidi na zaidi. Basi hakikisha unatufollow ama unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina hili hili la Hot Drop TV. Upase kupitwa na chochote kile ambacho kinahusiana na sports, kinahusiana na mambo ya kijamii, kinahusiana na mambo ya interview. Kila kitu utakipata hapa Hot Drop TV. Make sure unatufuata. Bwana, bado niko na wewe kuhakikisha kwamba tunachambua na kuona namna gani mambo mbalimbali ya kimichezo yanaendelea hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi likiwa ni Dar es Salaam Young Africans kuchechemea. Mbali ya kuwa walimfunga hata mpinzani wao Simba, lakini bado hakuna furaha upande wa wananchi. Tatizo ni nini? Shida iko wapi? Je, ni usajili? Ni kocha? Ama ni kitu gani kingine ambacho kinasumbua wananchi? Lakini kwa nini Dar es Salaam Young Africans wametangaza kuzindua jezi zingine mpya? Je, hizi hazifai? Zina makosa gani? Au kuna namna walikosea? Mimi sijui, mimi na wewe hatufahamu, lakini majibu tunaweza kuyapata kutoka kwangu ama kutoka kwako. Karibu sana tuweze kwenda pamoja. La kwanza ni hili swala la kocha wa Dar es Salaam Young Africans kuonekana kuwa na uwezo mdogo kwa sababu timu imekuwa ikicheza mpira papatu papatu, pila makande wanaita wana michezo hivyo, lakini haiwalizishi mashabiki, haiwalizishi wananchi kutokana na namna ambavyo wamezoea timu yao kuiona. Je, ni zama zimepita ama hawataki kukubaliana na mambo mapya? Yes, ninaye mmoja mchambuzi hapa, yeye ameandika kupitia ukurasa wake, anaitwa Idi Nonga, anasema mimi sipo kwenye boti ya wengi wanaotaka Romain Folz aondoke kwenye kikosi cha Yanga, sababu eti timu haichezi vizuri. Kuna makocha wengi sana wamepita klabuni hapo, lakini huenda huyu ikawa ni version nyingine kabisa ambayo itaenda kuwaletea mafanikio makubwa hasa eneo la kimataifa. Mashabiki wamekuwa siku hizi watu wa kuchagua sana mambo. Hata hawa kama Simba asingekuwa wabishi, huenda sasa hivi wangeachana naye. Sababu kubwa unaambiwa eti Ahoua hachezi mpira wa kuwafurahisha mashabiki kama ilivyo kwa Pacome na Chama wakati yupo Simba. Ukiwaambia wakuoneshe namba za Ahoua dhidi ya hao viungo wao wanaowaimba, watapita huku na kutokea kule, na hapo sababu ni moja, wanashindwa kukubali ukweli, watu wanaotofautiana kwenye kutimiza majukumu yao. Ili mradi mchezaji anakupatia matokeo, mkubali na badili mtazamo jinsi ya kumwangalia. Kwa Folz naona pia iko hivyo. Ligi ndio kwanza kacheza mchezo mmoja wa ligi tena dhidi ya Pamba Bora na kushinda mechi mbili za mchujo kwenda makundi klabu bingwa. Kashinda hapo, bado kuna mechi za kirafiki kashinda. Kubwa zaidi, huyu huyu kocha ambaye inadaiwa afundishi mpira mzuri ndiyo kawanyoa Simba Sports kwenye ngao, tena mchezo wake wa kwanza. Hivi kuna kipimo kingine cha ndani ya ukubwa wa kocha zaidi ya kuifunga Simba? Tena hapo ujue ni kocha mpya. Bado narudia tena, mimi sipo boti moja na wanaotaka Romani, anaitwa Romain Folz Terminator aondoke Yanga. Yes, huo ni uchambuzi na maoni ya mchambuzi huyu Ed Nonga akitoa kila ambacho yeye anafikiria ni sawa. Je, tukija kwenye upande wa swala la jezi, kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na jezi hasa kwa wafanyabiashara. Lakini utafiti unaonyesha kuwa toka jezi hii ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans izinduliwe imedoda sokoni, kwamba mauzo yamekuwa ni mabovu kupita kiasi sokoni kwa sababu ya ubora wa jezi. Jezi haijawafurahisha hata mashabiki na wananchi wa Yanga hawajanunua jezi hii kutokana na ubora wa jezi namna ilivyo. Kwa wao hawako proud wala hawahitaji kuvaa ile jezi kwa sababu ni jezi ambayo hawaitaki. Je, huenda hii ikawa ni sababu ambayo imepelekea Yanga Africans kukaa chini na kuja na jezi nyingine? Lakini swali jingine ni kwamba vipi kuhusu wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hii ya jezi? Kama watatoa jezi nyingine mpya, Unafikiri itakuwaje? Je, kwamba hasara itakuwa upande wao? Kwa sababu huenda mzigo ambao waliochukua awali bado hujakwisha na kuna kuja mzigo mwingine ama jezi nyingine mpya. Unafikiri nini kinakwenda kutokea? Jezi hii itakwenda kufanikiwa sokoni? Kwa sababu kama wafanyabiashara wamewekeza kwenye pesa, wamewekeza kwenye jezi, wamewekeza pesa zao kwenye jezi, alafu jezi hazijauzika, unafikiri watapata pesa nyingine ya kwenda kununua hizo jezi na kuja kuziuza? Unafikiri hiyo nguvu anaipata wapi? Hili limekuwa ni swali kubwa sana kwa wafanyabiashara. Wamekuwa wakiumiza kwa sababu ukienda maduka mengi utakutana na jezi za Yanga na utaambiwa kwamba jezi hazitoki kabisa. Sijajua shida ni nini, ni ubora wa jezi ama mashabiki wa Yanga kwa ujumla hawajafurahia ama hawazitaki ama hawana hela. Haya ni maswali tu ambayo yamekuwa ni mengi sana kupitia ukurasa wa mwekezaji wa Simba ambaye ndo alichukua zabuni ya kutengeneza jezi za Simba, anaitwa Jerut. Jeruti ameendelea kutupa vijembe kupitia ukurasa wake. Amesema ubaya ubwela wa kuskani umeingia hadi wanarudi kwa fundi kushona upya. Anasema hadi wanarudi kwa fundi kushona upya nguo yao ya zamani. Kesho njia moja Coco Beach na jezi yako nyekundu. Hilo ni bango, ubaya ubwela Betway. Asante. Lakini ukisoma hapa comment unaweza ukafurahia sana. Huyu anasema unachokitafuta kwa wale madogo utakipata soon. Anasema Dr. Mohamed Hamisi amecheka hapa. Anasema mpaka wameiga. Anasema okay, sawa. Anasema watu wamerudia ila bado wanafanya makosa yale yale. Anasema da nzima okay. Anasema bado kidogo mwezi wa 10 huo wasome plate number ya Iliza kitu piru. Mbona balaa. Hayo ni maoni yake. Bwana, leo Simba pia wanacheza uwanja Benjamin Mkapa, lakini Simba wanakatazo la mashabiki kuingia. Kwa hivyo mechi itachezwa ikiwa mageti yamefungwa. Hakuna mtu yeyote ambaye ataruhusiwa kwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo. Kwa hiyo kama ni kwenye TV basi watu watabidi watizame kwenye TV. Wengine ambao wako jijini Dar es Salaam, imeandaliwa sehemu maalum ambayo ni Coco Beach kwa ajili ya kwenda kutizama. Big screen itakuwepo pale na watu watatizama timu yao kwa pamoja, au sio bana? Yes, asante. Hii ni Hot Drop TV na hizo ni habari za kimichezo ambazo nimezisogeza kwako siku hii ya leo. Basi hakikisha unatufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook na Twitter kama Hot Drop TV. Lakini pia usisahau kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii ambayo unaitizama hivi sasa, ili kusudi tuweze kwenda sawa. Langu jina ni Anicet Saduka. Oh yes.